Inakuwaje na kwa vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumekwisha kuongea mengi sana kuhusiana na kapo ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Tumekwisha kuona mambo mengi sana ambayo yanaibuka kila kuchwao, kila itwayo leo. Mambo mazito yanazidi kuibuka, na sisi tunakuwa tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuwasogezea wanafamilia wa 2gether Online. Sasa hivi bwana, tulikuwa tumesahau kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Kitu kimoja ambacho tulipaswa tukizungumzie, lakini kwa vile mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, hatuwezi tukamaliza yote, so hiki kitu tukawa tumekisahau. Tunafahamu Harmonize Konde Boy Mjeshi, kipindi anaanza mziki wake kwa mara ya kwanza kabisa, mtoto kutokea Mtwara aliweza kuingia katika penzi zito na mwanadada WOLPER, ambapo waliishi kwa kipindi fulani, na kipindi hicho WOLPER ndo alikuwa hana mwili huu ambao yuko nao kwa sasa hivi. Alikuwa kidogo, naweza nikasema alikuwa wa moto. Ni tofauti na sasa hivi, kidogo umri kidogo umeshasogea sogea, lakini vile vile mwili umeshakuwa mkubwa sana. Kipindi Harmonize ana date na WOLPER, WOLPER alikuwa bado bwana na kabode kake fulani hivi. Amazing kweli kweli. Kwa hiyo alifaidi matunda. Harmonize alikuwa na WOLPER katika mahusiano na by the way walifanyana vitu vingi ambavyo Harmonize mwenyewe kwa kinywa chake aliweza kututamkia. Alimpatia pesa mtaji zaidi ya milioni 30, wakati kipindi hicho Harmonize anasema hana hata sehemu ya kuishi, lakini akajichanga changa akampatia WOLPER mpenzi wake milioni 30 aende nchini China akachukue mzigo wa nguo aje anzishe biashara ya duka la nguo hapa nchini Tanzania. Lakini baada ya kufika kule, Harmonize anasema kwamba kumbe ile milioni 30 bwana alimpa akatanue yeye pamoja na mpenzi wake ambaye yuko naye kwa sasa hivi Rich Mitindo, au sio? Achana na yote, nataka tu nikusogezee kitu gani ambacho WOLPER kaweza kukizungumza baada ya Harmonize Konde Boy Mjeshi kuwa amemvisha pete Kajala Masanja, licha ya Harmonize na WOLPER kuwa wamekwaruzana na nini, kwa sababu kipindi Harmonize ameongea yale maneno, WOLPER inaonekana kumkasirisha na kuwa amejibujibu pale na nini kwamba aliwezaje kunipa milioni 30 wakati kwao alikuwa hana hata mtungi wa gesi wa 60,000. Kwa WOLPER akasema hayo maneno alikuwa ni ya uongo. Kwa wakawa kama wamekwazana. Lakini sasa hivi inavyoonekana mambo yako free, yako fit kwa sababu licha ya WOLPER kuwa amedeti na Harmonize, lakini vile vile WOLPER ni rafiki wa Kajala. Kwa hiyo kulikuwa tuna ulazima wa kuandika chochote kuhusiana na tukio hilo la Harmonize kumvisha pete Kajala. Sasa WOLPER kitu ambacho amekifanya ni ameposti picha ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, alafu anakuja na kusema kwamba Drama Queens moment. Anasema kwamba Big Six we love you so much Hamojala. Anasema Raji wa Dada K. Tunafahamu moja kati ya jina ambalo huyu WOLPER alikuwa anamuita Harmonize ni Raji. Unajua hata ile kwamba hata kwenye ule wimbo wa Umenipendea Nini, pale mwanzo kabisa unamsikia WOLPER anasema Raji, kwa sababu kwenye ule wimbo WOLPER ndo alikuwa video queen. Kwa hiyo unamsikia anasema Raji. Kwa sasa hivi hapa anasema ni Raji wa Dada K, kwamba Rajabu sasa hivi ni wa Dada K. Mastaa hawa kidogo wakisha kuwa wakawa na maisha yao, rafiki yako akichukua ex wako sio mbaya, unajua zile maisha yanaendelea, vitu vingine vinaendelea. So anasema the Drama Queen kwa sababu hii wana project yao ambayo wanaita Drama Queens, ambapo wanajiita wenyewe ni Big Six. Wako watu sita, ambapo ni WOLPER, Kajala Masanja, Irene Uwoya, Lulu Elizabeth, Lulu ambaye ni Elizabeth Michael, Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu. So anasema Drama Queen tunawapenda sana, Big Six, tunawapenda sana. Huyu hapa akaja akasema hello. Huyu akaja akasema ila hii ni series inaendelea. Huyu mwingine akaja akasema hongera kwa kubadilisha DP. Huyu mwingine akaja akasema karoho kana dunda dunda lakini karoho kana dunda dunda lakini hakiwezi kudunda bwana, kwa sababu alikuwa naye katika mahusiano.
Huyu hapa kaja akasema kwamba kanamdunda sana kwa sababu kwamba anaweza kumwonea wivu Konde wakati yuko na mtu tena mzuri mara nne kwa Konde, kwa sababu kwamba shida sio uzuri dada. Anasema mwanaume aliingii uzuri, mwanaume analingia mafanikio na pesa. Umeongea sasa kwamba mwanaume halingii uzuri, wewe hukuonaga WOLPER alivyokufaga kwa Raji. Mwingine akaja akasema kwamba hapo sasa tena familia yake na furaha, watu wanaongea ujinga tu. Kwa sababu kwamba WOLPER na maisha yake, tazama alivyo na furaha kwenye mahusiano yake, wacha kukuza maneno kama pete. Kama pete naye alishavishwa na mtoto kapata kwa mwanaume aliyemuona yeye kwake ni sahihi. Anasema kwamba kumpongeza Kajala Masanja pamoja na Rajabu ni heri kwake na si shari. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kweli dunia duara, nakumbuka WOLPER akiita Raji, leo hii anasema Raji wa dada K. Kwa sababu kwamba kawaida mambo ya kuachiana hayo. Kwa sababu kwamba kwa nini Raji sasa? Akaja akasema kwamba yao yao kachukua mchumba. Kwa sababu kwamba huyo baba P wako anajisikiaje? Mwingine akaja akasema kwamba mshaambiwa drama. Kwa sababu kwamba yani Instagram leo ni yao. Anasema mie nawapenda. Kwa sababu kwamba congratulations to them. I'm happy seeing you wishing them to happy marriage. Huyo mwingine akaja akasema kwamba nawakumbusha tu wanangu tutafuteni hela. Huyo mwingine akaja akasema kwamba such a clean heart. Kwa sababu kwamba please don't view my story. Mwingine akaja akasema kwamba maisha haya jamani. Mwingine akaja akasema kwamba wishing this couple all the best. Sasa kwamba mzungu wa roho sana, shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Kama movie ni vile vile, kama movie tu vile vile. Umesema kwamba wow, nimekupenda bure WOLPER. Mwingine sana nimekupenda ise. Mwingine akaja akasemaje? Anasema kwamba kiukweli umenifurahisha sana WOLPER. Mwingine akaja akasema du, dunia duara ise. Leo WOLPER namtakia Rajabu heri katika kumvalisha pete mwanamke mwingine. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba Mungu kashatenda tayari. Kwa sababu kwamba kwani Yanga si wamebeba kombe jamani. Congratulations lakini kwao Kajala Masanja na HARMONIZE. Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.